Anasema sharti injili ya ufalme wa Mungu ihubiriwe kwanza. Yaani sharti maana yake lazima. Lazima injili ya ufalme wa Mungu ihubiriwe kwanza. Kwenye Mathayo amesema na injili hii, na tena injili hii ya ufalme wa Mungu itahubiriwa ulimwenguni kote kuwa ushuhuda kwao, hapo ndipo mwisho utakapokuja. Bwana Yesu anasema na tena injili hii ya ufalme wa Mungu, injili ambayo aliyohubiri Bwana Yesu, mafundisho ambayo ameyafundisha Bwana Yesu, amesema ya kwamba yatahubiriwa, yatafundishwa ulimwenguni mwote. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni lazima yafundishwe, lazima yahubiriwe ulimwenguni mwote kwanza, hapo ndipo mwisho utakapokuja. Kwa hiyo sauti ya aina hii ambayo unaisikia leo na injili ya aina hii ambayo unaisikia leo, ambayo injili hii alihubiri Bwana Yesu Kristo na injili hii walihubiri mitume, injili hii ni lazima ihubiriwe kwanza ulimwenguni mote ili uwe ushuhuda. Hapo ndipo mwisho utakapokuja. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa jambo hili na injili hii ndiyo aliyoiagiza Bwana Yesu ihubiriwe kwanza ulimwenguni mote kuwa ushuhuda. Kama unasikia watumishi bado wanahubiri wanasema mtu hawezi kuwa mkamilifu, ujue hiyo sio injili ambayo Bwana Yesu ameisema. Injili ambayo Bwana Yesu ameagiza ihubiriwe ni injili aliyoihubiri yeye kwenye Mathayo sura ya 5. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yapo mambo mengi ambayo Bwana Yesu ameyasema ikiwemo hili la ukamilifu. Ukamilifu ni moja kati ya maagizo ambayo Bwana Yesu ameagiza yafundishwe na mitume. Tena amesema mkawafundishe yale yote niliyoamuru ninyi. Mkawafundishe, baada ya kuwafanya kuwa wanafunzi, mkawafundishe yale yote ambayo nimewaamuru. Ukamilifu ni moja kati ya mambo yote ambayo Mungu ameyaamuru. Bwana Yesu asifiwe.
Chiamaka, stop now. Stop.
Sasa mara ya mwisho tena tulizungumza habari za kijana tajiri aliyemfuata Bwana Yesu Kristo, akamuuliza Mwalimu, halo, akamuuliza Mwalimu, nifanye nini ili niurithi uzima wa milele? Bwana Yesu akamuuliza, unazijua amri? Naye akasema, nimeyafanya hayo tangu utotoni mwangu. Yaani Bwana Yesu alimuuliza, unazijua amri? Ili uweze kurithi uzima wa milele ni lazima uzijue amri na kuzishika. Sasa leo hii wapo watu ambao wanafundisha kuziacha baadhi ya amri, amri zote ambazo Bwana Yesu, ambazo Mungu alimpa Musa, amri hizo zinatakiwa zishikwe kwa watu wote ambao wanaotaka kuurithi uzima wa milele, ni lazima washike amri zote. Bwana Yesu akamuuliza huyu kijana, je, unazijua amri? Akasema, nimeanza kuzishika tangu utotoni mwangu. Bwana Yesu akamwambia, kauze vyote ulivyo navyo uwape maskini, nawe utakuwa na hazina mbinguni, kauze vyote ulivyokuwa navyo uwape maskini. Tena Bwana Yesu akamwambia, ukitaka kuwa mkamilifu, kauze vyote ulivyokuwa navyo uwape maskini, nawe utakuwa na hazina mbinguni, kisha njoo unifuate. Yaani Bwana Yesu akamwambia huyu kijana tajiri, ukitaka kuwa mkamilifu, ukitaka kuwa mkamilifu, kauze vyote ulivyokuwa navyo uwape maskini. Sasa tatizo la huyu kijana, Bwana Yesu hakumwambia kila mtu auze vitu vyake alivyokuwa navyo, lakini alimwambia huyu kijana, kwa sababu kijana huyu ijapokuwa alikuwa ni mtakatifu, ijapokuwa ameshika amri zote za Mungu, lakini moyo wake ulikuwa unapenda mali kuliko ufalme wa Mungu. Yaani alipenda mali kuliko kuupenda ufalme wa Mungu. Tatizo la kupenda mali kuliko kuupenda ufalme wa Mungu, Bwana Yesu akitaka kukutengeneza atakwambia kauze vyote uwape maskini. Lakini kama una mali na upendi hizo mali kuliko ufalme wa Mungu, kwa sababu inatakiwa Mkristo afikie kiwango cha kuupenda ufalme wa Mungu kuliko mali. Yaani kama una mali zako, hizo mali zako ulizokuwa nazo isifikie kipindi yaani unapenda mali kuliko ufalme wa Mungu. Wapo Wakristo leo ambao wanasema wameokoka, lakini wanapenda mali kuliko ufalme wa Mungu, na dalili zinaonyesha. Unapoona mtu anashindwa kumfanyia Mungu ibada, unamwona mtu anashindwa kuja kanisani kwa sababu ya biashara, kwa sababu ya kazi, ujue mtu huyo anapenda pesa kuliko kuupenda ufalme wa Mungu. Sasa watu wao hawawezi kuwa wakamilifu kabisa. Huwezi kuwa mkamilifu kama unapenda pesa kuliko Mungu. Bwana Yesu alimwambia huyu kijana, unataka kuwa mkamilifu? Kauze ulivyokuwa navyo uwape maskini, nawe utakuwa na hazina mbinguni. Njoo unifuate. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Je, uko tayari kuacha kazi kwa ajili ya ibada? Je, uko tayari kuacha
Yeah, it's nice.
biashara yako kwa ajili ya ibada?
Very nice. Yeah, the hair is nice.
Bwana Yesu asifiwe. Je, uko tayari kuacha wateja kwa ajili ya ibada, kwa ajili ya ufalme wa Mungu? Kwa sababu ibada ni ufalme wa Mungu. Je, uko tayari kuacha pesa? Bwana Yesu asifiwe. Sasa tatizo la kanisa leo hii halijafundishwa. Yaani Wakristo hawajafundishwa habari za ukamilifu. Ukamilifu ni kupenda ufalme wa Mungu kuliko vitu vyote. Bwana Yesu asifiwe. Huo ndio ukamilifu. Bwana Yesu asifiwe. Hivi leo hii kwa mfano wewe ndio ungekuwa yule kijana ambaye aliyemfuata Bwana Yesu, ambaye kijana huyu anashika amri zote. Yaani leo tukija kwenye amri tu, wapo watu wengi wamejikwaa kwenye hizo amri, hawazishiki. Yaani huyu kijana alimfuata Bwana Yesu kwa nia nzuri tu, tena akamuuliza, Mwalimu, nifanye nini niurithi uzima wa milele?
Eh?
Bwana Yesu akamuuliza, kwa sababu ili mtu aweze kuurithi uzima wa milele, kwanza unatakiwa uokoke. Huyu kijana alikuwa ni mwanafunzi, anamuuliza Bwana Yesu, nifanye nini ili nipate kuurithi uzima wa milele? Bwana Yesu akamuuliza, unazijua amri? Kwanza unatakiwa uzijue amri. Bwana Yesu asifiwe. Zipo sheria na zipo amri. Tunapozungumzia habari za amri, ni zile amri 10 za Mungu. Tunapozungumzia sheria, sheria ziko nyingi zaidi ya 300 ambazo Musa alipewa, lakini amri zilikuwa 10 tu. Bwana Yesu asifiwe. Amri zilikuwa 10 tu. Sasa huyu kijana aliulizwa na Bwana Yesu, unazijua amri? Wewe unautaka ufalme wa Mungu, unataka kuingia mbinguni, je, unazijua amri? Bwana Yesu asifiwe. Akasema ndiyo, nimeanza kuzishika hizo amri tangu utotoni mwangu. Yaani zile amri zote alikuwa amezishika tangu utotoni. Sasa leo hii wapo watu hata zile amri 10 wanazivunja. Yaani zile amri 10 wanazivunja. Amri ambazo Mungu amewapa wanadamu zile 10 hazitakiwi zivunjwe hata moja. Kwa sababu hata Bwana Yesu mwenyewe alivyokuja hajavunja hata amri moja. Bwana Yesu hajaja kuvunja amri, alikuja kuzikamilisha. Na alisema hakuna hata nukta moja ya Torati ambayo itakayoondoshwa. Huyu kijana alikuwa amewashinda baadhi ya wachungaji leo hii, alikuwa amewashinda baadhi ya mitume leo hii, alikuwa amewashinda baadhi ya manabii ambao wako dunia hii leo hii, amewashinda hata Wakristo ambao wako katika dunia hii, kwa sababu zipo amri ambazo wanazivunja. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Bwana Yesu baada ya kusikia kwamba huyu kijana amezishika amri zote, akamuuliza swali, akamwambia, ukitaka kuwa mkamilifu. Kwa nini Bwana Yesu akimwambia jambo hilo? Kwa sababu inawezekana kabisa mtu kuwa mkamilifu. Akamwambia, ukitaka kuwa mkamilifu, nenda kauze ulivyo navyo, uwape maskini, nawe utakuwa na hazina mbinguni, kisha njoo unifuate. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hapa, kwa sababu ya huyu kijana, katika moyo wake alikuwa anapenda vitu zaidi kuliko ufalme wa Mungu, ndio mwana Bwana Yesu akamwagiza, nenda kauze ulivyo navyo.
I won't witness.
Bwana Yesu asifiwe. Leo hii wapo watu wanapenda nguo kuliko ufalme wa Mungu. Wapo watu wanapenda kazi kuliko ufalme wa Mungu. Wapo watu wanapenda biashara kuliko ufalme wa Mungu. Ili waweze kutengeneza, ni lazima waondoe hivyo vitu. Wapende ufalme wa Mungu zaidi kuliko vitu vyote, ndiyo itawezekana kwao kuwa wakamilifu. Lakini kama hawataki ukamilifu, inamaanisha kwamba hawatarithi ufalme wa Mungu. Wahubiri wote wanaohubiri mtu hawezi kuwa ukamilifu, hawezi kuwa mkamilifu, hawawezi kuurithi ufalme wa Mungu. Bwana Yesu alimwambia huyu kijana hapa.
It's about
Huyu kijana alikuwa anaulizia habari za kuingia mbinguni, habari za kuurithi ufalme wa Mungu. Bwana Yesu akamwagiza, akamwambia, ili uweze kuingia katika ufalme wa Mungu, kwanza unatakiwa uzijue amri. Akasema nimezishika. Jambo la pili akamwambia, ukitaka kuwa mkamilifu, kauze ulivyo navyo. Jambo la pili, ili uweze kuurithi ufalme wa Mungu, Ni lazima uwe mkamilifu. Hakuna njia nyingine ya kurithi ufalme wa Mungu bila kuwa mkamilifu. Kama ingekuwa inawezekana mtu kurithi ufalme wa Mungu bila kuwa mkamilifu, inamaanisha kwamba Bwana Yesu asingemwambia habari za ukamilifu huyu kijana. Kwa nini Bwana Yesu alimwambia? Kwa sababu yeye anaijua njia ya mbinguni na anajua kabisa mbinguni kinyonge hakitaingia. Kama una udhaifu wowote, wewe sio mkamilifu, huwezi ukaingia kwenye ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukitaka kuwa mkamilifu, kauze ulivyo navyo, uwape maskini, kisha unifuate, nawe utakuwa na hazina mbinguni. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
What is killing you?
Sasa leo hii wale wanaofundisha ya kwamba hakuna mtu mkamilifu, hawezi kuwa mkamilifu, inamaanisha kwamba hamna mtu anayeweza kuingia mbinguni. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ngoja tuone, twende kwenye kitabu cha Ayubu, tuone habari za Ayubu.
Go and
Ayubu sura ya kwanza
go and go and
kuanzia mstari wa kwanza ninasoma kwa jina la Bwana Yesu Kristo.
go and
Palikuwa na mtu katika nchi ya Usi, jina lake alikuwa akiitwa Ayubu. Mtu huyo alikuwa mkamilifu na mwelekevu, ni mmoja aliyemcha Mungu na kuepukana na uovu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hapa tunaambiwa habari za Ayubu ya kwamba Biblia inasema mtu huyu alikuwa ni mkamilifu. Yaani Ayubu alikuwa mkamilifu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa leo hii neno la Mungu linasema mtu anaweza kuwa mkamilifu. Wachungaji wanasema haiwezekani mtu kuwa mkamilifu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa watumishi hao ambao wanafundisha mtu hawezi kuwa mkamilifu, inabidi tuje kwenye Biblia tuyatoe maneno haya ya Mungu, au waagize waambie kwamba kwa hayo mafundisho yenu inamaanisha kwamba nendeni mkafute Ayubu 1 muiondoe, mkaiondoe na Mathayo sura ya 5 mstari ule wa 48 ule wa mwisho, nao mkautoe. Bwana Yesu asifiwe. Mkaiondoe na Efeso sura ya 4. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na maandiko mengi, maneno mengi ya Mungu yanayozungumza habari za ukamilifu nayo inabidi yaondolewe kwenye Biblia, yapo mengi sana. Bwana Yesu asifiwe. Twende kwenye kitabu cha Waibrania kwanza. Nitathibitisha kwa maandiko mengi kwamba mwanadamu anaweza kuwa mkamilifu, kisha nitaeleza jinsi gani Mkristo anaweza kuwa mkamilifu, njia za kupita ili Mkristo aweze kukamilika. Zipo njia, yapo mambo ya kufanya ili mwanadamu awe mkamilifu. Jambo la kwanza ni wokovu, nimeshalisema, na mambo mengine ambayo Mungu akinipa neema nitakuja kuyafundisha katika somo hili hili linalosema enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi wangu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hapa tumefika kwenye ukamilifu, tutatulia kidogo kwa muda ili tuweze kuelewana vizuri kabla ya kuendelea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Waibrania sura ya 13 mstari wa 21. Waibrania sura ya 13 Waibrania sura ya 13 mstari wa 21. Ngoja tuanze kuanzia mstari ule wa 20 mpaka wa 21. Nasoma kwa jina la Bwana Yesu Kristo. Basi Mungu wa amani aliyemleta tena kutoka kwa wafu mchungaji mkuu wa kondoo kwa damu ya agano la milele, yeye Bwana wetu Yesu, awafanye ninyi kuwa wakamilifu katika kila tendo jema, mpate kufanya mapenzi yake, naye akifanya ndani yetu lipendezalo mbele zake kwa Yesu Kristo, utukufu una yeye milele na milele. Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa hapa tunasikia neno la Mungu tena hapa, Mtume Paulo akilifundisha kanisa akisema na Waibrania waliokuwa wameokoka, anasema hivi: awafanye ninyi kuwa wakamilifu katika kila tendo jema, mpate kufanya mapenzi yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa nikiuliza swali hapa, Bwana Yesu hapa neno la Mungu linasema, neno la Mungu linasema awafanyaye nyinyi kuwa wakamilifu katika kila tendo jema, mpate kufanya mapenzi yake. Mpate kufanya mapenzi yake. Je, hili jambo la mpate kufanya mapenzi yake wapi? Hapa duniani au mbinguni? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Swala hili alikuwa analizungumza Mtume Paulo, analiambia kanisa kwamba wapate kufanya mapenzi ya Mungu, yaani kwamba Bwana Yesu awafanyaye kuwa wakamilifu wapate kufanya mapenzi yake, wapate kufanya mapenzi yake hapa duniani, sio mbinguni. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu watu hao walikuwa wanaishi hapa duniani, kwa hiyo wapate kufanya mapenzi yake, yaani Mungu awafanye kuwa wakamilifu wapate kufanya mapenzi yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Inamaanisha kwamba hizi habari zilikuwa zinanenwa habari za hapa hapa duniani, yaani ukamilifu wa hapa hapa duniani. Inawezekana mwanadamu kuwa mkamilifu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tena tukija kwenye Waibrania sura ya 7, Waibrania sura ya 7 kuanzia mstari wa 11, nasoma kwa jina la Bwana Yesu Kristo. Basi kama ukamilifu ulikuwapo kwa ukuhani wa Lawi, maana watu wale waliipata sheria kwa huo, kulikuwa na haja gani tena ya kuhani mwingine ainuke kwa mfano wa Melkizedeki, wala asihesabiwe kwa mfano wa Haruni? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hapa Paulo alikuwa anafundisha kuhusu habari za ukuhani, lakini pia akazungumzia habari za ukamilifu. Alisema kama ukamilifu ulikuwapo, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Basi kama ukamilifu ulikuwapo kwa ukuhani wa Lawi, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo katika ukuhani wa Lawi pia ukamilifu ulikuwapo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na hata kama watu wakisema Bwana, katika ukuhani wa Lawi ukamilifu haukuwapo, basi sasa kama ukuwapo katika ukuhani wa Lawi, lakini kwa ukuhani huu wa Melkizedeki ukamilifu upo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huu ukuhani ambao Bwana Yesu ametupa alipotufanya kuwa wafalme na wakuhani, katika ukuhani huu ukamilifu upo. Ndiyo maana Mitume walizungumzia habari za ukamilifu na Bwana Yesu aliuzungumzia habari za ukamilifu kwa sababu ya ukuhani huu wa Melkizedeki. Bwana Yesu asifiwe.
Last time. For the last time. Sorry.
Twende tena kwenye Yakobo sura ya kwanza
You don't care.
tuone mtume wa Mungu Yakobo naye alituambia nini kuhusu habari za ukamilifu.
You don't want my sorry. So what do you want?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yakobo sura ya kwanza mstari wa 4, nasoma kwa jina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Saburi na iwe na kazi kamilifu, mpate kuwa wakamilifu na watakatifu bila kupungukiwa na neno. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa hapa
Stop that.
neno la Mungu linatuambia tena, saburi iwe na kazi kamilifu. Bwana Yesu asifiwe. Mpate kuwa wakamilifu bila kupungukiwa na neno. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani, labda nirudi tena kuanzia mstari wa kwanza. Ngoja nisome kuanzia mstari wa kwanza ili tupate kuelewana vizuri. Yakobo sura ya kwanza kuanzia mstari wa kwanza, nasoma kwa jina la Bwana Yesu Kristo. Yakobo mtumwa wa Mungu na wa Bwana wetu Yesu Kristo, kwa kabila 12 waliotawanyika, salamu. Ndugu zangu, hesabuni kuwa ni furaha tupu mkiangukia katika majaribu mbalimbali, mkifahamu ya kuwa kujaribiwa kwa imani yenu huleta saburi, na saburi na iwe kazi kamilifu, mpate kuwa wakamilifu na watakatifu na watimilifu bila kupungukiwa na neno.
Stop. Stop.
Mpate kuwa wakamilifu na watimilifu bila kupungukiwa na neno. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo kazi ya saburi, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kazi ya saburi ni kuwatimiliza Wakristo na kuwakamilisha Wakristo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hapa alikuwa anazungumza na watu wanaoishi hapa duniani kwamba wapate kuwa wakamilifu na watimilifu bila kupungukiwa na neno. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Labda nikiuliza swali, je, unajua kwa nini ninapofundisha sio kwamba nadharau watumishi wengine wa Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini ninawataja lakini sitaji majina ya watu? Nataja majina ya hizi huduma ambazo Mungu amezileta, kwa sababu amezileta kwa ajili ya kuwakamilisha watu watakatifu wawe wakamilifu. Bwana Yesu asifiwe. Naposema wachungaji, wachungaji wameletwa ili kuwakamilisha watakatifu. Bila kuwa na huduma ya uchungaji, kanisa haliwezi kuwa kamilifu. Yaani Mkristo ambaye hana mchungaji hawezi kuwa mkamilifu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa
Serious.
hawa wanaofundisha ya kwamba hakuna ukamilifu, labda nikuulize swali,
Eh?
watumishi hao na mtume Yakobo, ni nani wa kumsikiliza? Ni nani mkweli? Ni nani mtumishi halisi wa Mungu? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hao na Petro, hao na Paulo, hao na Bwana Yesu Kristo, ni nani wa kuwaamini? Wao au tumwamini Bwana Yesu na Yakobo na Petro na Paulo? Bwana Yesu asifiwe. Yaani jibu ni rahisi tu kwamba Bwana Yesu anajua zaidi kuliko hao watumishi. Paulo anajua zaidi kuliko hao watumishi, na Yakobo anajua zaidi kuliko hao watumishi.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
I don't like that nonsense you're doing now before I beat shit out of you. Shut up.
Asante Yesu, asante Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Twende kwenye kitabu cha Waefeso sura ya pili. Waefeso sura ya pili mstari ule wa 20.
Is the last one.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Waefeso sura ya pili mstari wa 20 unasema, mmejengwa juu ya msingi. Nasoma kwa jina la Bwana Yesu Kristo. Mmejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii, naye Yesu Kristo mwenyewe ni jiwe kuu la pembeni. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Biblia inasema Wakristo tumejengwa juu ya msingi
You see another no stand.
wa Yesu, msingi wa mitume na manabii, na Yesu Kristo ndiyo jiwe kuu la pembeni. Kwa hiyo Yesu ndio wa kusikilizwa zaidi. Mitume na manabii ni wa kusikilizwa zaidi. Mitume na manabii hawa wa Bwana Yesu Kristo ni wa kusikilizwa zaidi kuliko hawa mitume wa siku hizi na manabii wa siku hizi ambao hatujui hata wametokea wapi. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kwa sababu mtu akifundisha habari za ukamilifu, akisema hakuna ukamilifu, inamaanisha kwamba hatuwezi kumtambua mtu huyo ni mtumishi wa nani.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka nikuonyeshe tena maandiko mengine yanayozungumzia habari za ukamilifu, kisha Mungu akinipa neema nitakuja kuelezea jinsi gani mtu anaweza kuwa mkamilifu. Bwana Yesu asifiwe. Timotheo wa pili sura ya 3. Waraka wa Paulo wa pili kwa Timotheo sura ya 3 kuanzia mstari ule wa 16, ninasoma kwa jina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho na kwa kuonya watu makosa yao na kwa kuwaongoza na kuwabadilisha, kuwaadibisha katika haki, ili mtu wa Mungu awe kamili, amekamilishwa, apate kutenda kila tendo jema. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Neno la Mungu linasema kila andiko lenye pumzi ya Mungu linafaa kwa mafundisho. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Go stand outside there.
Kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho na kwa kuwaonya watu makosa yao na kuwaongoza na kuwaadibisha katika haki, ili mtu wa Mungu awe kamili,
Amaka, wait, sit.
amekamilishwa, apate kutenda kila tendo jema.
Chiamaka, Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo
Something that is
watu wa Mungu wanaweza kukamilishwa. Mtu wa Mungu anaweza kuwa mkamilifu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Inawezekana kabisa mtu wa Mungu akawa mkamilifu. Inawezekana kabisa Mkristo akawa mkamilifu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watu wanapookoka, tunapookolewa, unapookoka unasamehewa dhambi zote, yaani zote zinaondolewa.
sorry. I'm not agree.
Alafu dhambi zote zinapoondolewa, mtu anafanyika kuwa mtakatifu, yaani anakuwa mtakatifu, hana dhambi kabisa, dhambi zote zinaondolewa.
Joanne.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini baada ya hapo, mtu yule anapoendelea kuishi hapa duniani, anapokwenda kinyume na neno la Mungu, anakuwa amefanya dhambi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Dhambi ni uadui, dhambi ni kinyume na Mungu. Kila jambo ambalo lililo kinyume na Mungu ni dhambi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa watu wa Mungu wanapookolewa wanaitwa watakatifu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watakatifu, unaweza kabisa kuwa mtakatifu na usiwe mkamilifu, inawezekana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa pale Bwana Yesu anapozungumzia habari za ukamilifu, anazungumzia zaidi ya utakatifu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukamilifu ni kiwango kingine cha ukuaji wa Mkristo. Mkristo anapokuwa anaishi vizuri na Mungu, anapokuwa anaishika sheria yote ya Mungu, anakuwa anaitwa mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hiyo ndio ngazi ya kwanza. Ngazi ya kwanza ya Ukristo baada ya wokovu ni utakatifu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa wewe kama ni mwanafunzi wa Yesu, kama ni Mkristo na bado haujawa mtakatifu, yaani wewe kwenye utakatifu haupo bado, bado kuna amri za Mungu unazivunja.
Was the last one.
Sasa agizo la Bwana Yesu anakutaka uwe mkamilifu, sio mtakatifu tu, yaani uwe zaidi ya mtakatifu. Ndio maana akasema haki yenu isipozidi Mafarisayo na waandishi hamwezi kuingia mbinguni. Kwa nini Bwana Yesu alikuwa anazungumzia habari za haki inayozidi? Ili watu watoke kwenye ngazi ya utakatifu waweze kuwa kwenye ngazi ya ukamilifu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hiyo ndio ngazi ya juu. Unapookoka kuna process, kuna viwango inabidi uvuke. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
For the last time.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wait, wait, wait. Wait. Wait, let him finish this one. Wait, let him finish this one.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu akinipa neema nitakuja wakati ujao kueleza habari za ngazi tofauti
One left, you know.
Na jinsi gani Mkristo anaweza kuwa mkamilifu. Kwa hiyo swala la ukamilifu linawezekana kabisa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watu wanaofundisha mwanadamu hawezi kuwa mkamilifu, yaani Mkristo hawezi kuwa mkamilifu anapoishi hapa duniani, watu wao ni waongo. Hizo habari sio za ukweli, hata kama wanazinena manabii na mitume. Inabidi ujue hao sio mitume na manabii wa Bwana Yesu Kristo, kwa sababu mitume na manabii wa Bwana Yesu Kristo lazima wanene sawasawa na aliyoyanena Bwana Yesu na walionena mitume, kwa sababu wao ndio misingi. Mitume na manabii hao ndio misingi. Kwa hiyo hawa wanaokuja siku hizi na kusema mwanadamu hawezi kuwa mkamilifu, hizo habari sio za ukweli. Mwanadamu anaweza kuwa mkamilifu. Mungu alimwambia Ibrahimu atembee mbele zake kikamilifu. Kwa sababu gani? Kwa sababu Mungu ni mkamilifu. Bwana Yesu akaagiza akasema, muwe wakamilifu kama Baba yenu alivyo wa mbinguni alivyo mkamilifu. Kwa nini Bwana Yesu aliagiza hivyo? Kwa sababu anajua inawezekana mtu kuwa mkamilifu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na Mungu alizileta huduma tano. Sababu kubwa ni kuwakamilisha watakatifu, yani Wakristo wawe wakamilifu. Na neno la Mungu linasema kila andiko lenye pumzi ya Mungu linafaa kwa mafundisho, kuadibisha na kuonya, kumfanya Mkristo kuwa mkamilifu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo kuwa mkamilifu inawezekana kabisa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati ujao nitakuja kuelezea kidogo habari za utakatifu na ukamilifu, utofauti wake. Bwana Yesu asifiwe. Tunaweza kusimama. Sema Bwana Yesu, Bwana Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya ibada hii ya siku ya leo.
Na Yesu, nakushukuru kwa ajili ya siku ya leo.
Bwana Yesu, ninaliandika neno hili la siku ya leo katika kibao cha moyo wangu, lipate kutenda kazi sawa sawa na mapenzi yako, ili niweze kuwa mkamilifu sawa sawa na mapenzi yako, Bwana Yesu Kristo wa Nazareti.
Bwana Yesu, andika neno hili siku ya leo katika kibao moyo wangu pate kutenda kazi kwa mapenzi yako, kuwa mkamilifu Kristo Nazareti.
Bwana Yesu, ninazamisha ibada ya siku ya leo katika kilindi chako cha damu ya Yesu, ili ipate kutenda kazi sawa sawa na mapenzi yako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Yesu, nazamisha baada ya siku ya leo ya kilindi chako damu ya Yesu ili ipate sana mapenzi Kristo Nazareti.
Baba, ninaomba haya kwa jina la Yesu.
Baba, naomba haya kwa jina la Yesu,
Ninakuomba unizidishie neema yako ili nipate kuwa mkamilifu, Mkristo nisiye na wala hila mbele zako, ili niweze kuwa sawa kwa ajili ya unyakuo.
neema yako pate ukamilifu mbele zako ili niweze kuwa sawa kwa ajili ya unyakuo.
Ninaomba haya katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Naomba Kristo Nazareti.
Amen. Baba, ninakushukuru tunapotoka mahali hapa, tunaomba malaika wako watutangulie wakizikomboa na kusafisha njia, barabara na vyombo vyote vya usafiri tunavyotumia na kukutana navyo kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Bwana Yesu, tunaomba amani yako ipitayo fahamu zetu itutangulie majumbani mwetu, makazini kwetu, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen. Bwana Yesu awabariki sana. Mwisho wa ibada yetu. Shalom, shalom.
Shalom.
Haleluya.